Kama unakuta watu fazi, mtu nyumba inamlemea kutengeneza, kuliko kumsema msaidie kutengeneza, ama mfanye appointment na mama moja baba moja kwenda kumtengenezea nyumba yake. Hapana kusema ule baba mchafu, oh, nini na nini, unaishi maisha ya kuweza kusengenya. Hapana, kushuka na kufanya kazi kama vile Yesu aliweza kushuka na kuweza kusukula miguu ya watumishi wanafunzi wake, wakati yeye alikuwa na title ya kuitwa kuwa Mungu. Maandiko nasema yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Hakuona ile title kama Mungu, hakujiona kama Mungu, lakini ajifanya kama mtumwa. Maandiko nasema mtumwa hata kama kufa. Kitabu cha Filipi kinasema alijifanya mtumwa kama hata kufa. Basi kukuwa na imani pamoja na kutii, ndio kasema Yesu akaweka kabisa umuhimu ndani ya imani, kumwamini Mungu na kuweza kusikiliza sheria zake, pia na kumtumainia Mungu ndani ya kutii. Pia ile inatuongoza kuishi maisha ya utakatifu. Jambo la kufata ni kujua kuishi maisha ya ufalme. Jua kwamba kuko ufalme mbili, kuko mfalme wa dunia na ufalme wa mbinguni. Ufalme wa shetani ni kuenda kupotea, kupotea kabisa, kukosa ufalme, kukosa mbingu, na unaenda katika moto, unateketea, kulia na kusaga meno. Lakini ufalme wa mbinguni, Yesu Kristo ndio mfalme wa ufalme, na sisi sote tuko pamoja naye katika ile ufalme. Na alimashon sana ndani ya ufalme wa Mungu, akaonyesha kwamba ufalme wa Mungu inaishi ni kuwa na amani. Unapaswa kuishi ufalme wa mbinguni wakati uko duniani, hata unakuwa na amani. Amani sio ya kutoka kwenye pesa, kwa sababu wakati wetu wengi wanajibiwa maombi yao, wanafikiria kwamba pale ndio atapata amani, akinunua nyumba, akijenga, sijui akipata gari. Amani hapana ile, kwa sababu siku gari itakosekana utakosaka amani. Haiko ya kutoka katika masasi, amani ambayo inatoka kwa Kristo. Wakule usipokula, uvaa usipovaa, ukue usipokuwa na kitu, unakuwa na amani. Justice, kuishi maisha ya kuweza kufanya haki na upendo. Na hiyo ilikuwa ndani ya ile mafundisho ya kuwa kati ya ufalme kuna kuwa ka justice. Yani hauta hiki kiauni kia unajua kwamba huyu nikifanya hivi nafanya makosa, na akaita watu kwa kuweza kugeuka, yani kutubu na kuweza kukua ndani ya maisha ya imani, maana imani inakuwa kwa kusikia maneno ya Mungu. Kutokuhukumu watu wengine. Usimalize muda wako mwingi kwa sababu unaenda kutanisha wengine, hawa walinisema, walifanya vile, walipinga mafundisho yangu. Na wewe unaingia ndani ya kuweza kuwasema na kuweza kuwataja kabisa kanisa kuliko ufundishe neno la Bwana. Una spend 1 hour huko unasema walinihukumu, neno la kweli linasema hivi nini na nini, mabishano. Hapana, hukumu haiko yetu, hukumu ni ya Yesu Kristo. Alisema tutashinda mabaya kwa mema. Yaani mkushinda haiko mpaka ushinde yale walikutendea mabaya. Hapana, hata kama watu wabaya wanatenda mabaya na wanapaswa kufanya mema, wanafundisha mabaya, tuwashinde kwa mema. Hubiri ukweli, ile kweli wataisikia na itawaweka kuwa huru. Maana usiishi pale maisha yako ni kuhukumu wengine. Wewe wakati unapohukumu wengine unajifanya hauko tena ndani ya mwili, na unasema kwamba wewe umekuwa perfect. Yani kusema kwamba wewe uko perfect na mbinguni, na Yesu Kristo anasema hapa duniani hakuna mwenye uko perfect, ila aliye perfect ni yule aliye mbinguni. Kwa hiyo unapokuwa mbinguni uko perfect, lakini kama ungali katika dunia uko perfect, maana kitu chochote kinaweza kikakupata. Inawezekana hata kama Yobu alikuwa hapa na mabaya ilikuwa inampata. Kweli hakumkosea Mungu katika mambo yako yote, lakini eske roho yako ni saa ya Yobu? Hapana. Saa zingine wewe utapata magumu na unamkufuru Mungu, maana mwanamke wake amwambia mkufuru, na wewe unaweza kupata magumu na mkufuru Mungu. Kwa hiyo Yesu alisema kwamba mwenye tu mbinguni ndio uko perfect, maana yake ulishaingia. Ukishampokea Yesu Kristo, inawezekana katika mwili, maana choice anakuachia kuhukumu watu wengine. Ndio anakutanisha watu na hukumu hukumu, unawe unauvunja watu. Hukumu, vumilia, anguraje watu bafikie kusamehewa, na wewe pia usamehe watu hata kama hawaja kuomba masamaha. Kuishi maisha matakatifu njo ilikuwa ya pili na ya mwisho na karibu mwisho.
Kuishi maisha matakatifu. Yesu alitufundisha kuishi, alitupatia instruction ya kukuwa na hali ya kuishi maisha ya matakatifu, kama seremoni kwenye mlima. Inaonesha kuishi ndani ya njia na umuhimu ya baraka, ya maisha ya baraka. Kwa hiyo mwisho ya 9 ya 8 inasema kuokolewa na kupata uzima wa milele. Yesu alizungumza na kutangaza kwamba tupate uzima ndani mwake na kumfuata na kufuata mafundisho yake kusudi tupate kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni, kuishi maisha pamoja na Mungu. Mungu wetu akubariki. Kama unataka mafundisho zaidi kuhusu yale mapointi ambayo tunaongelea, basi karibu, na naamini ya kwamba nitaikaa na tunaomba Mungu na atatupa uwezo, tunafundisha lile neno, na Mungu akubariki, akutende mema. Mimi ni Apostle Jean de Baptiste Paluku Mulovere na mke wangu ni Janet Masika. Tunakutakia amani na salama na kujifunza njema. Ndiyo, hii life iko mrefu, lakini naamini ya kwamba Mungu atakutendea ukae na kusikiliza na utapokea baraka za Mungu. Na Mungu akutendee mema siku zote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Acha tuombe. Kabla hatujafunga, nitapenda nikuongoze kwa Yesu Kristo. Je, unataka kumpokea Yesu Kristo? Unataka kuzaliwa mara ya pili? Kama unataka kuzaliwa mara ya pili, nitapenda uweze kurudilia maombi haya. If you want to be born again, I want you to repeat this prayer. I will pray in two languages. Father, in the name of Jesus, Bwana, katika jina la Yesu, I heard your word, nimesikia neno lako, and I accept, tena nimekubali. I open my heart, nimefungua moyo wangu. I believe in you, nimekuamini. Now, kwa sasa, I decide, nimeamua to receive you, kukupokea as a person and savior of my life, kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Remove my name in the book of death. Ondoa jina langu ndani ya kitabu cha mauti, and write my name in the book of life. Andika jina langu ndani ya kitabu cha uzima. Forgive my sin. Unisamee dhambi zangu. From now, kuanza sasa, I decide, naamua kukufuata, to follow you. From now, I decide to follow you. Kuanza sasa nimeamua kukufuata. Oh Jesus, hey Yesu, clean my life. Safisha maisha yangu. Remove all things in me.